Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Maimartha bado bwana amezidi kufunguka hapa, mambo mazito kweli kweli. Unaambiwa kwamba Diamond bwana baada ya kuwa amemchapa talaka tatu Zuchu, Zuchu kapigwa marufuku kuingia nyumbani kwa Diamond Platnumz na walinzi wapewa katazo. Zuchu kapigwa marufuku kuingia nyumbani kwa Diamond Platnumz na nyumbani kwa Diamond Platnumz na walinzi wamepewa katazo. Maimartha anasema hali halisi iliyopo nyumbani kwa mwanamuziki star wa Afrika Diamond Platnumz, mwenzenu ashazuiliwa kuingia ndani. Unaambiwa walinzi wamepewa amri kwamba ni mwiko Zuchu kuingia ndani. Mama Dangote na mwanaye wameajiri timu ya wafanyakazi wapya kabisa ili kupunguza ghasia, ila Diamond Platnumz na mama yake hawana kosa, nitarudi. So maana yake ni Maimartha. Kwa hiyo kumbe aliyevujisha siri ni mfanyakazi wa kwake Diamond Platnumz, kwa sababu Maimartha anasema kwamba aliyempa Mange Kimambi siri ya Zuchu kupigwa talaka tatu ni mfanyakazi wa ndani wa Diamond Platnumz. Kwa hivyo Maimartha amesema kwamba tayari Mama Dangote na Diamond Platnumz wametimua wafanyakazi wote na wameajiri wafanyakazi wengine. Huyu akaja akasema watu wagumu kuelewa jamani, kwamba kasema alishawahi kuoa. Hebu kasomeni vizuri kapsheni zake, naona mmeuka na picha za ndoa. Mimi binafsi natamani Zuchu aolewe, ila sio na huyu kijana. Yaani mama anayejitambua hawezi kuafiki mwanae aolewe na huyu kijana. Khadija Kopa ameshangaa sana kwamba Khadija Kopa nimemshangaa sana, ni mzazi ambaye sijawahi kumuona tangu dunia iumbwe. Anatukanwa mpaka na mahawala wa mkwewe. Anasema kwamba bado anashindwa kumsaidia mtoto wake asimame mstari ulionyoka. Mwanaume kashindwana na Zazi Boss Lady, sijui Tanasha Mobetto, kona zote kapita, mwanao atamuweza kweli? Yeye ndo alitakiwa awe mstari wa mbele kumuongoza na kumponya mtoto wake, kisha wengine ndio wampumzishe. Anasema kwamba yeye ndio alitakiwa awe mwalimu wa psychology kwa mtoto wake. Anasema kwamba yani kashabikia Zuchu aolewe na huyu kaka. Ni kushabikia Zuchu aolewe na huyu kaka ni kukosa utu na huruma kwa mtoto wa mwenzenu. Mimi ni mama huyu binti anazidi kujizamisha kwenye kiza kizito. Hakuna ndoa hapo, hakuna ndoa ya hivi. Anasema kwamba binti ana mapenzi ya kweli, mwanaume anafanya kwa sababu ya vitu fulani. Anasema kwamba binti ana mapenzi ya kweli, mwanaume anafanya kwa sababu ya kitu watu. Kijana ana ujana mwingi, ustaa mwingi, kuoa sasa hivi huyu bado sana. Mumhurumieni mtoto wa watu jamani, amwacheni na muache ushabiki.
BBS alikuwa kutwa analilia ndoa, kutwa anapita, kutwa kupita kona zote, nioe Diamond, nioe Diamond, marry me, mwambieni anioe, kwenye masteji, kwenye maredio. Kaka lazima isiwe tabu, ndo siku ya siku hiyo kambeba mzobe mzobe hakutaka mtu mwingine, hakutaka nani, mzobe mzobe mpaka kwa mufti. Ndo zile picha pale, ndoa imefungwa. Diamond hakusaini chochote, hakuna si makaratasi waliosaini, hakuna. Yani ndoa ya mkeka ya mkeka kweli. Sasa what happens? I think watu wa up juzi niliwaambieni ile story ile. Sasa ugomvi haukuishia pale. 3 days kabla ya harusi ya Jux, Diamond kamchapa King'ang'a talaka hizi kwenye simu message, we sio mke wangu tena kuanzia leo, messages tatu. Kamchapa talaka siku 3 kabla ya harusi ya Jux. Ndugu zangu, Mama Dangote amekaa pale anamsimamia aandike message moja moja.
Mama Dangote kasimama pembeni, Diamond kaziandika talaka hizi. Mnaambiwa Zuchu sasa hivi ana wiki hali ni analia tu, hali halali ni analia tu. Alafu mnajua ndoa ya Kiislamu ukishamwacha mwanamke kwa talaka tatu huruhusiwi kurudia kuwa naye au kumwoa tena mpaka akaolewe na mtu mwingine kwanza, akachokonolewe kwanza na mtu mwingine, achumishwe mchicha na mtu mwingine, ndo uje umuoe tena. Sio kama wenzetu labda kule kwamba ukimwacha mtu mkiachana, you can get back together, like you can divorce and get back together hapo hapo. Hapana, huku kwetu bwana, ukishachapa mwanamke talaka lazima akaolewe na mtu mwingine, akachokonolewe kwanza kule, alafu apewe divorce kule, ndo arudi umuoe wewe. Sasa mnaambiwa Khadija Kopa na msiba tu, mtoto hataki kula, mtoto hataki kusimama, mtoto hataki nini, hataki nini, hataki tena kuishi. Ndoa imelasti miezi kama si miwili sijui mitatu. Shikamoo Diamond, shikamoo Mama Dangote. Watoto wa kike, acheni kufosi ndoa, acheni kufosi ndoa, maana ndo yatakuta. Acha mwanamume hataki kukuoa. BBS alikuwa kutwa analilia ndoa, kutwa anapita, kutwa kupita kona zote, nioe Diamond, nioe Diamond, marry me, mwambieni anioe, kwenye masteji, kwenye maredio. Kaka lazima isiwe tabu, ndo siku ya siku hiyo kambeba mzobe mzobe hakutaka mtu mwingine, hakutaka nani, mzobe mzobe mpaka kwa mufti. Ndo zile picha pale, ndoa imefungwa. Diamond hakusaini chochote, hakuna sijui makaratasi waliosaini, hakuna. Yani ndoa ya mkeka ya mkeka kweli. Sasa what happens? I think watu wa app juzi niliwaambieni ile story ile. Sasa ugomvi haukuishia pale. 3 days kabla ya harusi ya Jux, Diamond kamchapa King'ang'a talaka hizi kwenye simu message, we sio mke wangu tena kuanzia leo, messages tatu, kamchapa talaka siku 3 kabla ya harusi ya Jux. Ndugu zangu, Mama Dangote amekaa pale anamsimamia aandike message moja moja. Mama Dangote kasimama pembeni, Diamond kaziandika talaka hizi. Mnaambiwa Zuchu sasa hivi ana wiki hali ni analia tu, hali halali ni analia tu. Alafu mnajua ndoa ya Kiislamu ukishamwacha mwanamke kwa talaka tatu.